Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wakazi wa Goba jijini Dar es Salaam wamewaomba viongozi wa mtaa huo kudumisha ulinzi na usalama katika maeneo hayo kwa kuwa wamekuwa wakikumbwa na adha mbalimbali. Wakizungumza na Kurasa, wakazi hao wamesema wizi wa kuibiwa koki za maji umekuwa ni adha kubwa kwao na kusababisha uharibifu wa miundombinu katika makazi yao.
Tumewekewa mabomba na hawa hao, kinachoonekana zaidi kwamba hawa hao waliotuwekea mabomba ndio wanatuibia koki za maji. Kwamba mtu ana usiku amelala, kesho yake amewekewa leo, kesho yake asubuhi anaamka akuti koki yake ambayo amewekewa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba sana tufanyie mpango hao watu wapatikane, kama wakipatikana mambo yetu, koki zetu waturudishie au watuwekee koki zingine, maana si kila mtu na hali yake.
Watu wawe na ushirikiano, wapeane taarifa pindi wanapoona watu wasiowaelewa katika mitaa yao, kwa sababu muda mwingine hao watu wanaokota matakataka wanakuwa nao na tabia kama hizo. Kwa hiyo ni mimi naomba tu watu tuwe waaminifu na tuwe na mapenzi ya dhati ili kusaidiana kuondoa hii changamoto, kwa sababu serikali imeingia gharama kubwa sana.
Tuendelee na Kurasa. Kufuatia uwepo wa changamoto ya upatikanaji wa maji katika shule ya msingi Bitaraguru A na B kumepelekea wanafunzi wa kike kushindwa kuhudhuria masomo yao ipasavyo wakati wakiwa katika hedhi, huku wanafunzi wakilazimika kutumia makaratasi na majani wanapoenda msalani kujisaidia. Hayo yamebainishwa na baadhi ya wanafunzi wa shule hizo wakati wa uzinduzi wa mradi wa maji shuleni. Mbali na mabinti hao kukumbwa na changamoto hiyo, bado wanafunzi wanaelezea juu ya adha ya maji kwa ujumla.
Kwa sababu sisi watoto wa kike kuna changamoto, tukiingia kwenye siku zetu tunapata changamoto, hatupati maji ya kujisaidia, inatulazimu tuende kuomba ruhusa tuende nyumbani au tutoroke.
Wakati wa kwenda kujisaidia kiukweli kabisa huwa tunapata wakati mgumu wa kutumia maji. Kwa maana tukienda chooni hamna maji, tunatumia majani ya miti au karatasi zile ngumu tunazisugua zinakuwa laini ndio tunaweza kuzitumia.
Wakati mwingine tukiwa darasani tunapata kiu, wakati mwingine tukiwa hatuna maji tunachangia. Kama mtu ana mafua tunapata mafua, kikohozi.
Kwa kweli ujio wa mradi huu sisi tumeupokea kwa mikono miwili na tumefurahia, kwa sababu kabla ya mradi huu tulikuwa na changamoto hasa ya maji, ambapo watoto wetu walikuwa wanakosa maji ya kunywa, matumizi ya vyooni, hata walimu pia walikuwa wakipata shida hiyo.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Elimu iliyotolewa na askari wa usalama barabarani katika vijio vya bodaboda jijini Dar es Salaam imesaidia kutengeneza uelewa kwa waendesha vyombo hivyo, ambayo takwimu kutoka taasisi ya mifupa MOI inaonyesha kupokea majeruhi 10 kwa siku. Hayo yamethibitishwa na kijio cha bodaboda cha Mbuyuni ambacho kwa sasa ajali hutokea mara moja kwa mwezi, tofauti na awali.
Vijana wengi wameshaelimika kwa swala la ajali kwa kifupi, yani imepungua kwa asilimia kubwa sana.
Ajali zimepungua kwa asilimia kubwa sana ukilinganisha kwa sasa na zamani. Zamani bodaboda wengi walikuwa hawana elimu, ila kwa sasa hivi elimu, polisi wamechangia sana kuelimisha bodaboda.
Kwa kiasi kikubwa sana vijana wangu wanajielewa sana sana, na ukiwaangalia wote karibia watu wazima wote. Ajali zimepungua kwa kiasi kikubwa sana. Takriban nianze kuongoza miezi 6 sasa, tumepata ajali moja tu. Moja tu. Kwa hiyo ni wastani mzuri sana. Jeshi la polisi wanafanya kazi vizuri sana kutuelimisha mara kwa mara, wanapita hapa. Kwa kiasi kikubwa tunashukuru Mungu.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuandalia Kurasa, mimi ni Samson Charles. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini sana kutoka hapa East Africa Television.
Kurasa.